Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Entertainment News leo, zikipewa nguvu kubwa kabisa na Vodacom, ambao mamilionea zaidi wanaendelea kujishindia fedha taslimu shilingi milioni 1 na mshindi wa gari mpya kila wiki. Mteja, wakala na mfanyabiashara wote ni washindi tunaposherehekea miaka 10 ya M-Pesa. Unachotakiwa kufanya ni kutumia vyema kabisa laini yako ya Vodacom Tanzania kwa manunuzi kabambe kwa njia ya mwamala rahisi kabisa wa M-Pesa, kwa kununua bidhaa, matumizi ya umeme na hata vifurushi kabambe vya muda maongezi kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama reli, kisha unafuata maelekezo. Ama kwa hakika pesa ni M-Pesa, yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Leo Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kupitia kamati ya maudhui mtandaoni waliwaita mwanamitindo Hamisa Mobeto pamoja na msanii wa filamu Irene Uwoya baada ya kuonekana video zao za nusu utupu zikiwa zimepostiwa katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii. Baada ya kusomewa makosa yao mbele ya waandishi wa habari na kukiri kuwa wamekosea kwa kupiga picha hizo, walipewa onyo kali na mamlaka hiyo, lakini pia kutakiwa kuomba msamaha kwa jamii kwa kitendo chao cha kuweka picha za utupu katika kurasa za mitandao ya kijamii especially Instagram. Bwana, wote wawili wametimiza wajibu wao kwa kuandika katika kurasa zao za mitandao ya kijamii na kuomba radhi wa Tanzania kwa picha hizo zisizo na maadili. Hamisa Mobeto kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliandika kwamba naomba radhi kwa umma husika na kichwa cha habari hapo juu. Mimi Hamisa Mobeto ambaye ni mfanyabiashara wa mitindo, yani fashion entrepreneur hapa nchini Tanzania na pia ni raia wa Tanzania, naomba kutumia fursa hii kuomba radhi kwa Watanzania na wengine wote ambao ni watumiaji wa mitandao kuhusiana na kitendo cha mimi na shabiki zangu kutuma picha zangu zinazoonyesha nusu utupu kwenye peji zao za Instagram. Pia natumia fursa hii kuwashukuru kamati ya maudhui kwa jinsi walivyoniita kwenye kamati yao na kunipa nafasi ya kujitetea na mwisho kufanya uamuzi wenye haki kwangu na kwa wapenzi wangu wote, ninawashukuru sana. Mwisho kabisa niwahusie vijana wenzangu kuepuka kutumia mitandao ya kijamii vibaya, kwani kwa sasa kuna sheria kali zinazokataza picha mbaya kutumwa kwenye mtandao. Naomba pia wapenzi wangu kuanzia sasa kutuma picha zangu zenye staha au kutumia biashara zangu kunisapoti. Nawashukuru sana na mbarikiwe sana. Aliandika Hamisa Mobeto kwenye peji yake ya Instagram akiwaomba radhi wa Tanzania. Irene Uwoya pia kwenye ukurasa wake wa Instagram naye alitimiza wajibu wao kwa kuandika kwamba wapenzi wangu, ndugu zangu, wakubwa zangu na wadogo zangu, naomba radhi kwa picha niliyoposti. Najua niliwakwaza, mnisamehe sana, sikujua nitawakwaza. Ni sababu tu ya role model wangu Beyonce, nimejifunza sasa. Nawapenda. Aliandika Irene Uwoya katika ukurasa wake wa Instagram akitimiza wajibu wa TCRA uliwataka wote wawili kuomba msamaha katika jamii. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars kwa stori zote kali kubwa ambazo zinatufikia. Lakini kama umesubscribe basi kumbuka kutano kitufe chenye alama ya kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale video mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.